Utenashikado somya aba ajaga.
Marko sura ya 5
25 na 26.
Neno la Bwana linasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12.
Linasema, Ndio.
Na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu mengi.
Ndio.
Amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo.
Sawa.
Kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Hali ya kutisha, tumaini linapofifia, sehemu ya pili. Bwana katika mikutano hii anaendelea kutupatia matumaini. Ndio wito wake alio nao kwetu, ndio wito anaotuletea katika mikutano hii. Anatuletea tumaini hata wakati ambapo linaendelea kufifia. Jioni ya leo ninaomba nikutie moyo ya kwamba bado wito wa Bwana ni kurejesha tumaini hata kama limeendelea kufifia. Nirudishe. Bwana Yesu asifiwe. Nirudishe. O shetani wenile ndwala ninge sana omusomi site shake mere do, enile ndwala mpaka na shake moyo. Na kamuwere igoro giki okohaka sana endwala yake moyo nafu osataga ndwala yake mere. Maana nolo lyote lemelele ilo moyo gole sawa, aho Seba alize okupandika bupanga tohange ndwala jake mere. Bwana Yesu asifiwe. Ko shetani akoponyaga madwala ake moyo. Kwa bahati mbaya twadakila madwala aya, twagenda maisha giswe na kogojaga gendelea kubipya obuzunya wiswe ne hali nakahaya esagala. Esagala babe. Alangwangwe. Mle. Abecherembo babe. Bwana Yesu asifiwe. Tole huko to mama omusomu. Etekugesha. Kuhoya mpanana atamanile. Eleho ndwala ehaha abantu noko tuba batayire gine. Oladakile. Nolo kwilanga kutumamila abatongela bale bembo haba batongezi basirikale ba Mulungu bakale bakatumama. Bwana Yesu asifiwe. Alabiswe. Okohoya lole lusiko. Holaga tamu. Bwana Yesu asifiwe. Abecherembo babe. Leha ya muna. Amina, amina. Bwana asifiwe. Mende ya lelo eleho ndwala ya mapambo ya kozwala na takataka pye jokilichana niki. Eleho ndwala ekokonyaga banhu mpaka na haha baleho bamo wa ndwala ya kozwala, wa ndwala ya kwipamba, baizile aha ne sadaka ya kambi batenayo, ile myenda bale nayo mipya na lwa Jumamosi tukwilolela aha mamihayo. Lwa Jumamosi. Mpaka na haha sadaka ya kambi ate nafunya. Ilo lwa Jumamosi na ntondo abafundi bale na shida ntondo. Abo batena Eijumaa olokugaiwa abantu pye uluwanja ulu bakajelaga ki myenda.
Silihondwaye haha shake mapambo uswazi na matakataka pye shetani aponiche bano obinera solagi lero solagi lero solagi lero solagi solagi n'abana koyo tobage batola mu mfuko, sologe batola he mu mfuko ehali ekochaka yobipa bana ineshika hano akili chobiza sikowaza namna yakafumele yani yosaka nomoto akili yobiza yani toho yani ichekene yani pyomda ikowasaka elelo alejakene atena mwenda mpya natosha kanisa. Abange batizire makambe maana batena nde batena myenda yako swala batena sirato nkagiza tawubiri nangwe soko nyanda tawubiri ikunana mami haya madimu sana. Sikia maneno haya, sikia maneno haya. Baadaye muandae hela za vitabu sironge shako swala afu shastabo ndo sisi katika ile kitabu cha huduma ya uponyaji sura ile ya 22 katika ukurasa ule wa 161 aya ya kwanza hadi ya 4 nasoma mahali hapo. Roho ya unabii inasema hivi: Biblia inatufundisha wema katika mavazi. Inatufundisha nini? Wema katika mavazi. Inaondoa matumizi ya dhahabu au lulu au mavazi ya gharama kubwa. Mavazi yetu yanapaswa kuwa ya gharama nafuu, si kwa ajili ya kuonyesha na mapambo ya gharama, kupuuzilia mbali muda na mali ya matajiri na huharibu akili na roho. Vitu hivi sio salama sana vinaposhindwa kufanyika katika namna ambayo Mungu anataka ifanyike, vinaharibu akili na nini na roho. Angu mzalile jaira jinga jinga. Mtu mmoja akasema hivi, pastor, hivi nguo ya gharama kubwa inapimwaje? Eti unapimaje hii ni ya gharama kubwa na ni ivaeje? Kwa mfano mtu ana kipato cha milioni 700, milioni 800, bilioni 1. Eti huyo akivaa nguo ipi tunasema amevaa nguo ya gharama kubwa sana? Niliwahi kuulizwa maswali ya namna hii. Sikiliza. Sikiliza. Hivi ukivaa nguo ya 300,000, nguo ya 200,000 inakuwa sio nguo nzuri pamoja na kuwa na fedha nyingi? Mpaka uvae nguo ya milioni 5. Huoni ni matumizi mabaya ya fedha? Muda huo hujamaliza umaskini kwenye ukoo wenu. Kuna watoto wana akili, wazazi hawana fedha. Kwa nini hujawasaidia kuwapeleka shule? Mbona ukoo wenu tukichungulia tunakuta wahitaji kibao, alafu wewe leo unaendelea kufanya nini? Kutumia fedha nyingi kwa ajili ya kupamba limwili linalooza. Ngoni hao walile ole sawa. Otwale bana twetaka kanchezo kaku. Unasemaje hivi? Ipi kisango? Neta ange mkabeja. Orwale mwana naye akijire timamu okabeja. Nani atabekije? Abinge babeja, orobeja wenaha. Mashi yange ankoko. Okantisha nani? Ontishije nani obe? Sasa kuna watu huu mwili unatumia gharama kubwa kuupamba, kuutengeneza ili tu aonekane.
Saja kupamba masara pyasa akahei kupamba ako tomamela kamutani kupamba wakochererwa kabanwe hako shule sabato kwa sababu yake wakupamba wakaiwa na ngwanda kwa koswala maana na mabeki sawa sanga myenda jipangile jipangile wakaiwa dandaliwe jandaliwe wa Ijumaa yeke nako swana loko mwana na ida yene aswa ilo losike Jumamosi okaiwa gokoswala hange oshoka mubeki wanja kukoba no kukoba ndo. Huamsha tamaa mbaya moyoni wa mtumiaji na kuchochea hisia za chini kwa mtazamaji. Ili mnasikia, mnaelewa? Mtaelewa kesho. Vitu vya gharama katika mavazi huzuia hamu ya kufanya mema. Mashauri juu ya afya, ukurasa wa 602. Yaani inafika mahala mavazi yanajaa kwenye moyo wa mtu, anashindwa hata kujua ni yapi mema, na kiburi hapo kinaweza kikaanza kuota. Hata ukija kuelekezwa namna bora ya kuvaa Kikristo hutakubali. Ebo hayo wakwe izo twenera habo hayo wakwe aleko iwake bo habeuke. Maana kila mtindo utakaotoka utahitaji upate, maana akili imeegemea kwenye nini? Kwenye mavazi. Hata zile zisizofaa utahitaji ziwe ni nguo zako za kuvaa, hata kama hazina utukufu kwa nani? Kwa Bwana, ila utahitaji uvae. Hawa ni wachungaji, wanaenda vyuo, wanafahamu, wanafundishwa hata namna ya mchungaji anavyopaswa kufanya nini? Kuvaa. Na kuna nguo zetu za kuvaa. Mzee Kuremwa ni shahidi, mzee wetu anajua kwa mchungaji kama mchungaji anavaaje kulinda utambulisho wake, hata kama ni kusimama mbele za watu. Kuna mavazi haruhusiwi kabisa kuvaa. Kwa mfano yale yanayong'aa sana, yenye madoido doido mengi, watu watashindwa kusikiliza neno, watahamia kuangalia urembo wa nini? Mavazi. Ndio maana unapowaona wengi kama ni daka, sio daka blue, ni nyeusi, ni kijivu na zingine zenye rangi moja. Ikianza kuzidi hapo, hayo ni mengi. Lakini leo mtu anavaa nguo mpaka unashindwa kuielewa, mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Madoido imejaa kila sehemu, vitu vingi vinang'aa. Nikwambie, hilo inaamsha tamaa kwa wanaokutazama. Yola bangera kabo hanse keke. Aulo kongwekera kene. Angetege. Hata hujanielewa. Tena imefanya nini sasa? Imemchukua, imemchora, inamchora Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, Afrika Kusini. Unaona habari gani? Habari za asubuhi. Haijatosha. Haya ni hapa sasa. Kaa wapi? Kaa hapa. Narudi kwa wanaume, maana nao hawajui kuvaa. Ni mama, mtu.
Kaa hapa. Afu ndo nakuta nakafanya nini? Acha tuone unavuta iweje? Acha tuone. Leka gatolole mayo biashara. Wewe kundekeje na Biblia yake. Nashukuru Pastor Janga, una washiriki wazuri sana. Wana nguo nzuri, sijui labda kwa kwani za kwaya sielewi. Wavae za nini? Lakini naona hata waliovaa za nyumbani wako vizuri. Msiingie kwenye mtego huo wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Osaya geki. Na anja. Leka kama hayo tulole, oro tore Biblia. Okundekeje Biblia. Usanga tena amani. Hivi ulivaa ya nini ya mdogo wako? Si wapelekee wadogo zako wavae. Uzwalaka ya badololo ya basunayo batwale na je bakaswale. Kujipamba. Vazi hatueleweki. Pasuo. Oro salio baba. Oro yetere gine. Oro salio. Nisome haka. Kazimerera. Unapowaona dada zetu wakiondoa unyenyekevu katika mavazi na kuanzisha upendo kwa mitindo ya ulimwengu, tunaguswa vibaya. Muda ambao unaweza kutumika kusoma maandiko unatumika kupamba nguo zisizo na chochote cha maana. Upoteaji wa fursa za kujitolea na kukuza akili unahitaji kujazwa. Shauri juu ya afya, kurasa wa 596, aya ya kwanza na aya ya pili. White anaguswa. Tunaguswa. Muda ambao ungeutumia kujifunza neno, muda ambao ungejifunza kushuhudia wengine, unautumia kufanya nini? Kujipamba. Dunia imehamia, akili imehamia duniani. Yaani leo dunia inaingizwa wapi? Inaingizwa humu ndani. Alafu wa humu wanaenda wapi? Wanaenda duniani. Ndicho kinachoendelea sasa hivi. Tani anasema tuwafuate huko huko. Sijui kesho utafikapo mahali hapo uone mikakati ya huyu mzee. Tubachera kiukeno mtini. Hawaji huku tuliko, ni kuwafuata huko huko, tuwatamanishe na hivi na vile na hiki, wataingia tu. Ndio utaona leo watu wameingia wazima wazima, kichwa miguu yote. Alimo bakukoyaga. Koyaga, koyaga, koyaga. Oroma rokono wiza kontwe. Nako kwanda kokoiwa, kwanda kokoiwa, kwanda kokoiwa. Paka kohai. Mitwe ile nalafu. Ilo mitwe ile koiwa. Tangu inavyonyolewa wanasema eti siku hizi wananyoa kisabato. Siko turoga ukewokeki. Kujipa mitindo tu ya kuiga iga. Siko turoga ya torwa ya torwa ya torwa. Ila ya torwa kona jenjwa jenjwa jenjwa. Wale kwela ba monga kabogene. Woke sabato. Bona to Jumamosi. Sanga na abayanda na wabe sitolirwe sitolirwe sitolirwe. Jenjiwa shenjiwa. Omojole asikari nto. Alilolo. Kile hiki. Abano bamaina bolo na hii akisabatu na yeta etofaya kasisa be etofaya kasisa. Aho bona loloka kwena le mikoli ya makatani wiza opaka atwe. Amiri kwa makatani acha wano Wazungu wate, yani wajanja tosha kosimecha maswera he achaira kiba Afrika, maana huwa wajiamini, wanataka tu kila kitu wafanye nini, wafanane fanane na sisi, wapelekeni namwenelwa mamiliko magana osanga namweroro nchina atai yake keto yake ke namwenjaja wengine hei wajie Dar es Salaam aho washoka alinaniko kwa katanya. Ngoja nikusomee vinukuu vichache. Hayo makatani yako. Ngoja nikusomee hapa. Ngoja nikusomee hapa. Tanywele mpaka mgongoni. Jile mpaka matako. Siningelie. Nangwalebo nafumile sisa. Teko pagile yani hatari. Kopakelile siku. Niko kokatani. Bingwana batena ya kusimecha no lolemo. Twende jaba Afrika. Nasema hivi. Katika kitabu kimoja kinaitwa Health Reformer, Oktoba 1871, Mama White anaandika maneno haya: nywele zinazofunika msingi wa ubongo hupasha moto na kuchochea mishipa ya uti wa mgongo inayounganishwa na ubongo, jambo linalosababisha msongamano wa damu, kupoteza nywele na hata kupelekea wazimu. Okoiza lehu. Ehu, what is lehu? Oiza wasazi. Weka tu hayo maamusiko tu pia. Tomara gwanje kwenda gene. Nakuta wanawasha maana hata wazi hawaogi. Owoko galoto la mandei makaratasi. Izo ni pia sweresha nzweresheni. Obuchafu. Na wanama nabo yani batena shida. Alile na nonto kama komwe kontolea na malioro. Na alioro. Una mayo nuyeto. Sio sate pumo ko chakiro. China ba na male ko chaka batamani. Shida. Na mara koyo biyo mayo mwene koswarani gogokatani antwe. Mama uko vizuri, Bwana akubariki. Hata ufanani fanani na hai. Yo nama nao yani aye amependeza, ametoka. Angokisa ango sileoya, sileohera. Kwani usijiamini? Mbona wewe ni mzuri tu, mbona unafaa? Bwana Yesu asifiwe. Mbona ulichaguliwa una makatani? Ya nini? Kuigaika tu, kuigaika tu. Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie hapa. Takuwa wewe. Katika kitabu hicho hicho Mama White anasema hivi, daktari mmoja alionya dhidi ya kuvaa nywele za bandia, ikiwa ni pamoja yametajwa hapo maaina hayo ya manywele, kwa sababu husababisha joto kupita kiasi kichwani na mara nyingine kuwa na wadudu wanaojificha humo. Mleswala swala tu. Afu hela ninge kwe 300,000 bakabawaga mkaya nunama. Pero nene katengeneze kichwa changu. Mwanamke gharama, mwanamke gharama, mwanamke kuvaa, mwanamke ni kuonekana. Ili Anasema hivi na kitabu hicho Health Reformer, Julai 1867, Mama White anaandika, anasema hivi, mwanamke mmoja aliyekuwa amevaa chinon, ni aina hizo ya manywele hayo, alipata joto lisilo la kawaida kichwani na maumivu ya kichwa yasiyoisha. Basati ba mitwe vibaya bene. Hata haya katu basati ba mitwe. Chunguzeni. Azitao tena injili. Zogo ubiliole injili loweyo imani. Watu wanataka wafanane na dunia, wamechukua dunia wanahamishia wapi? Wanahamishia humu. Wao wanatoka wanaenda wapi? Wanaenda duniani. Alafu eti unamsubiri nani? Yesu aje. Una hamu na mambo ya Mungu wewe?
Ngana alina hamu na mambo ya Mungu. Watasoma neno saa ngapi? Wataenda kushuhudia saa ngapi? Watatoa sadaka ya kambi saa ngapi? Watasaidia kazi ya Mungu saa ngapi? Watawaona wahitaji saa ngapi? Zaka na sadaka watazifanya saa ngapi? Si wataendelea tu. Wataendelea tu kuwa hivyo kwenye mazoea hayo. Jina la Bwana halikuzwi. Inatukanwa tu, inatukanwa. Dunia iko wapi? Iko ndani. Napiga hivyo, mdomo nao unakuja unafanya nini? Nao unapakwa. Obira rangi, embalo kuta nalo lero. Hivi nasho chagalukele numba ama emiromo nayo yagalukele bisa numba. Obirwa choka wa. Yaza buru ukawaona kama gigoro. Robatale bana bingwe mbarikiwe. Iko hapa imepigwa nini? Pigwa choka buru. Yaza. Akitoka hapa anazitafuta nini? Kucha ziko wapi? Na zenyewe zinapakwa. Alafu uje niambie huyu mtu akose mapepo huyu. Eti huyu mtoto watoto wakose mapepo. Wakati vivutio vyote hivyo hapo. Na mwenyewe anakuja tu yananunya nunya. Kununya nunya kaingera. Usange kaya ili na shida kila muda. Wewe. Unaona watoto wanaparanganyika maana umempa nafasi nani? Ibilisi. Naomba nikuulize sasa. Ukiongea haya marangi mdomo si unashikana? Unaita na baba utasemaje baba au mama? Mama utaita baba au utaita baba? Afu ukiita unashikanisha midomo. Afu hizo rangi baadaye zinaenda wapi? Ndio maana leo unakuta kina mama wengi mara kizazi kimelegea, mara uvimbe tumboni, wanapasuliwa kila leo. Kansa za mifuko ya uzazi. Mambo hayo mengine yanawekwa madawa kichwani, angonjwere zibiza zake shaboterezi zitelelekete zibiza shanzungu, yaani kete shalabwandama zibiza shanzungu. Unaweka makemiko yanaingia kwenye njia hizo za mishipa, yanatembea kwenye damu huko, yanatumia kwenye vizazi. Leo akina mama wanalia matumbo, wanalia kila nini, kansa. Eti utaki kipilipili arakubisa donesha nesi tena shida ke wena lenanke keta kalitokwa nele nontola ukenesi sana nango tolile shida ke yange. Shetani anatupa tu takataka, wewe chagiko. Nizo tuita genei. Aye baba, aleho, analinde. Ayanda nawe, ha, batele wekaga. Walika kola nkobo, sisirire ngana, sitandukire ngana. Uboja bayanda wengi bali na masala kwi. Ulika kola ngwenda kutandukire ngana. Wasi wale subaleshe. Sipanire moto kozura mpaka bete gine bantu te mpaka wamuvutie ango nangwe njanja okozwala ninaha osanga mayanda norikome emienda pye ai neliamuka teweta gine oliwa nawo bisa bakwere mkaya ayo aya kobyarwaha one kopeja wala onka bake kokuzangwana ngo bareko banki kopeja sanga nabakikolo nabo
Itoleho baba. Wamona nani kwezi nange.
Bakwere mabene abachiro chiro abene mwana koza kabisa na dini mkaya ngwe azuwaitsira imanya kabare bali na wobere rwako chako nyaheye lelo uwoja ukaiwa bakire hawa Dunia ina shida na shetani ametupa yote haya etaikine wochagiko bunwagiko okoja kanisa etagine chaga ila chaga na kangwenda kale kine kalege okoja kanisa totoko lebeja chaga ila kangwenda kale. Utatulia kwenye ibada, utakuwa na utulivu kwenye ibada, utafurahia ibada. Kwa mwisho waka alafu mulete hela. Some kwa mwisho waka mulete hela. Haleluya. Biblia inasema, roho ya unabii inasema hivi: hakuna haja ya kufanya mavazi kuwa swala la msingi la imani yenu. Liko jambo la maana zaidi ya kuongelea. Zungumza habari za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo utakapokuwa umeongoka, kila kitu kisichopatana na neno la Mungu kitaachwa kabisa. Evangelism ukurasa wa 272. Chidi Guidance anasema kama sisi tu wa Kristo tutamfuata Kristo. Umesikia? Kama sisi tu wa Kristo tutamfuata nani? Kristo. Hata kama njia tunayopaswa kupitia hupingana kabisa na mielekeo yetu ya asili, bado tutamfuata nani? Kristo, kama tu wa Kristo. Hamna manufaa yoyote kuwaambia imewapasa kutovaa hiki ama kile, haina manufaa. Yaani mnatulazimisha. Tuko pamoja wacha Mungu? Hapo tuliitegemee, tulilazimisha kwa haya mami haya, tungefundishana mambo mengine, lakini unapoangalia kwamba hii ndio sasa nataka kuwa dini, kwani usiwaambie watu? Sikiliza. Hamna manufaa yoyote kuwaambia imewapasa kutovaa hiki ama kile, kwa maana kama upendo wa vitu hivi visivyo na maana upo moyoni mwako, kitendo cha kuachana na mapambo yako kitakuwa tu kama ukataji wa matawi ya mti. Yaani kama mambo haya yatakuwa yako kwenye moyo wa mtu, kukwambia kuachana nayo ni sawa tu na kitendo cha kukata matawi juu ya nini? Juu ya mti. Anamaanisha nini? Anasema hivi, tamaa za moyo wa asili zitaamka tena. Ukikata matawi yanafanya nini? Yanachipua, yanachipua. Unapaswa kuwa na dhamiri yako wenyewe. Chidi Guidance, kurasa 429 na 430. Malizie kwa kusema, ninawasihi watu wetu kuenenda kwa uangalifu na hadhari mbele za Mungu. Fuata desturi ya mavazi kwa kadri yanavyoendana na kanuni za afya. Bwana asifiwe. Hebu dada zetu wavae nguo za kawaida kama wengi wafanyavyo, wakiwa na mavazi yaliyoshonwa kutokana na vitambaa bora vinavyodumu yanayofaa katika zama hizi, na wasiruhusu swala la mavazi kujaza mawazo yao. Dada zetu wanapaswa kuvaa kwa namna ya kawaida. Bwana asifiwe. Wanapaswa kuvaa mavazi ya staha ya kawaida na yenye kiasi. Toa kwa ulimwengu kielelezo kilicho hai cha kujipamba kwa ndani kwa neema ya Mungu. Gombo la tatu, Selected Messages, kurasa 242. Na namaliza kwa kusema muonekano wa nje ni ishara ya moyo ulivyo ndani. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 136. Muonekano wa nje ni shuhuda ya vile ulivyo wapi? Abantu hawa babiziro hege.
Omungu aleraga moyo. Omungu akaleraga moyo.
Moyo moyoni yaliyomo ndiyo haya yanayodhihirika nje. Au niwaulize swali gumu sana. Mungu akija Anaokoa moyo au anaokoa mwili na moyo? Eti ataokoa roho na mwili au ataokoa roho? Kwani Wakorintho inasemaje? Mwili huu uharibikao sharti ufanye nini? Uvae wa kutokufanya nini? Wa kutokuharibika. Alafu wewe leo unaweza kutuambia huku nje Mungu afanyi nini? Haangalii, hahusiki. Alelela no moyo. Moyo uko wapi? Oleho moyo. Sisi tukikuona nje ndivyo tunasema ulivyo wapi? Ulivyo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuponecha kila kenu. Kila kenu waponeche. Kila kenu waponeche wasola. Na hali niwaambie ni mbaya. Siro silato na marege jaene mwene nehelalo langu. Sireo silato ba mayo sireba koya. Noro bigeshaka batosi swala baresi zura. Noro bigeshaka. Sasa ikiwa hata kama umekaa kinakusumbua, habari gani kutembea nacho? Yaani mnachukua vitu vingine hamjui vimetoka wapi. Nashukuru Pastor Jandwa unawashiriki hawafuatifuati mambo ya nini? Sijaona huto tu viatu, sijatuona. Wewe wakwisha kita. Angetosa watu wangu watu wakaki misango mai ajire kwemba. Kwanza ona hivyo viatu vinakupeleka mbele. Vinakupeleka mbele. Hiki kitabu nimechukua kwa mwinjilisti pale. Ukurasa wa 53. Yameandikwa madhara. Ukurasa wa 53. Wasiona? Ameandika nini? Amepiga kosa havifai. Mule wanako nini? Wabona twesira atu abamiso gabuza. Anawekeje na abagikoro bana. Wabona? Sitoile kei. Le kosa gete. Anasema hivi: epuka viatu vyenye kisigino kirefu zaidi ya sentimita 2.5. Sentimita 2.5. Epuka viatu vyenye kisigino kirefu zaidi ya sentimita ngapi? 2.5. Kwa nini? Huinamisha fupa nyonga na husogeza mgongo kutoka kwenye mkao wake mzuri. Husababisha matatizo mengi ya kiafya. Sio hayo tu. Usangoma ongo ongo oko vipi na sirato. Jamaa, sio wote wanaoumwa migongo ni viatu, ila wapo ni viatu. Unaona, ukiwa hivi si uko kawaida na mwili uko sawa. Kisigino ndicho kinachombalance ili ndio linakubalance wewe. Sasa uzito unapovaa vile viatu uzito unaenda mbele. Kwa hiyo inabidi misuli ivutike ili ikubalance. Ndio maana hawa watu baada ya muda haya magoti yanapata shida. Alafu haya mapaja yanauma kwa sababu ya misuli kuvutika kubalance huu mwili. Na kwa kuwa umeenda mbele, huu mgongo unaingia hivi ndani. Na ndio maana ngoja nikwambie, maana hujui kwa nini hivi viatu. Ukiingia hapo na kuruhusu kwenye simu yako, wenye simu kubwa, kama una data, ingia Google, andika sexual shoes.
Ahaya kezungu ahene na mwekere bagikoro. Geke esilato shene noro wingero mantandao oandika geke silato shake roro nikunana kiroro abasukuma. Nashindwa kuambia hao mama. Yaani kwa Kiswahili vile ni viatu vya ngono. Eno haya bagikoro mwelelwa. Abamayo akamayo kande kozwa Yesu yake kutaka hii design ni ili kafanye ngono wakati mwingine kakiwa kamesimama. Kwani itazunije? Ndio mnatufanya tuongee maneno magumu sana. Olewekera kakeno oshetani oropo nyaweta gene kapu oropo nyaweta gene otaka hujui mengine yapo kwa nini? Hamjaingia hata mkanipa ushahidi. Umeletewa viatu gani? Ukiingia andika sexual shoes, utaletewa viko hivi hivi. Kwa hiyo hamo hakuna haja ya kwenda kokote, hata kama wamesimama. Inaosanga nzunya. Acha, acha. Osa watu amechelewa na shule salaka. Acha. Walo ko bagasirato sha. Acha, acha. Yumo tu, yumo. Na vikiharibikaga vitengenezeki. Aliyo visigino taviwekaje sasa? Poteza hela, unashindwa kufanya vitu vya maana. Unahangaika na mambo mengine ya kuletewa tu. Wewe unaiga tu kila unalokutana nalo, unafanya nini? Unabeba. Yesu atapungua kwa kiasi kikubwa moyoni. Ukitaka kujipamba pamba, kujionesha, utapungua tu kiroho, wala hautakwepa. Tumesoma maandiko na ndivyo yanavyoshuhudia. Na hivyo maneno ya Mungu mazuri, kujipamba kwenu iwe ni wapi? Ni ndani na sio nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tusaidie. Sitununue tu vitabu. Amen. Tokore sitabu.